Uhali gani mpenzi mtazamaji wa JEL TV, karibu katika maonesho ya tatu ya wiki ya elimu ya juu hapa Zanzibar, ambapo huduma mbalimbali zinatolewa katika banda letu la Global Education Link. Na hapa niko na moja kati ya wateja wetu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuhudumiwa kwa siku hii hapa ya leo. Kumbuka tuko Zanzibar. Habari yako?
Salama, kwa majina naitwa Amiri Habibu. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao nimehitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam Institute of Technology katika fani ya mawasiliano na umeme, yani Bachelor in Electronics and Telecommunication. Nimeona ni vyema, ni fursa kwamba kuweza kutembea katika maonyesho haya, kuweza kujua wapi nitaweza kupata wahusika haswa wa kuweza kunipeleka au kunipa nafasi ya mimi kuweza kwenda kupata nafasi ya kusoma nje, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa na wish kwenda kusoma katika vyuo vya nje, na nilikuwa na wish sana kwenda kusoma katika nchi ya India. Hasa nilikuwa natafuta wapi na kina nani ambao wataweza kuniwezesha mimi au kuniongoza, kunipa uelekeo wapi niweze kuelekea. Ila katika maonyesho haya, na kwa kuwa nishawahi kuonana na ofisi ya Global Education Link, nimeona ni sehemu ambayo mimi nikaweza kupata yale yote ambayo leo hakika nimeweza kufaidika, nimeweza kupata muhusika haswa katika chuo kile ambacho nilikuwa nakitamani kuenda kusoma na kozi yenyewe husika. Alhamdulillah, namshukuru Mungu na nimefarijika sana hakika kwamba kwa wale ambao wanatamani kwenda kusoma nje, waachane na zile taasisi ambazo ziko mtandaoni, hazijui kwamba hazina ofisi maalum. Unakuta wanafunzi wanaenda sehemu wanadampiwa, lakini kupitia Global Link Education na hakika kwamba ni sehemu sahihi haswa ambapo mimi kwangu mimi ndio nimeona ni mchaguzi haswa ambaye nimemchagua mimi kwenda kuniongoza katika kutafuta vyuo vya nje ya nchi.
Vipi kwenye huduma ya siku hii hapa ya leo, umeweza kuwa satisfied?
Hakika nimeweza kupata mwongozo na kuwa certified kwamba na mimi natamani mwakani kwenye mwezi wa tatu niweze na mimi kuelekea kufanya masomo yangu, kwa sababu tayari tumepata zile huduma stahiki ambazo nilikuwa nazihitaji, mwongozo wapi nianzie, kila kitu. Kwa hiyo hakika maswali yangu ambayo nilikuwa nayo yote yameweza kujibiwa kupitia hawa Global Education Link, wameweza kunijibu kwa ufasaha haswa. Naam.
Unawaambia nini wanafunzi ambao wako mtaani sasa hivi hapa Zanzibar na hawajajua kwamba kuna maonesho haya, labda unawaambia nini ili kuweza kuja kutembelea banda la Global Education Link?
Wajitokeze kwa sababu wasitegemee kwamba hizi fursa zitawafuata. Wao wafate fursa, kwa sababu kila mtu, kila kijana anawish kusoma nje, lakini anatafuta wapi nitaweza kupata mwongozaji wa kunipeleka nje. Maana tunaona tunatembelea mitandao mingi ya kijamii ambayo ukiingia hata Instagram pale ukaangalia Global Link unaona kwamba kila siku ni airport, wanahakikisha kwamba wamempeleka mwanafunzi sehemu husika. Mfano mimi na mfano mmoja wa rafiki yangu mmoja yuko India, walipelekwa mpaka chuoni moja kwa moja wakakabidhishiwa, sio ile ambayo unapaswa kwenye ndege tu alafu una mwelekeo. Kwa hiyo mimi nawaomba waweze kuja kujitokeza, wasiogope. Na gharama, ukiangalia gharama za nje ni very affordable kwa Mtanzania, na ndio maana wanaweza kuwa hapa na kuweza kumshawishi. Sio gharama kubwa, maana watu wengine wanaogopa gharama, lakini gharama ni reasonable za Kitanzania haswa. Naam.
Nakushukuru sana.
Nashukuru pia Global Link.
Asante sana. Kuwasindikiza wanafunzi mpaka vyuoni, hii ni moja kati ya huduma ya Global Education Link ambayo inaendana na monitoring, lakini vile vile pia airport pickup, ambapo unakuwa upo katika harakati au safari ya kuelekea chuoni, basi Global Education Link wanahakikisha kwamba wamekufikisha chuoni na umeweza kusajiliwa na huduma zote za chuoni umeweza kupatiwa. Napata nafasi ya kuweza kuzungumza na meneja mkuu wa Global Education Link, Bi Regina Lema, ambaye yeye ni miongoni mwa watoa huduma kwa siku ya leo hapa Zanzibar na katika banda letu hili. Labda atuambie maonesho haya ikiwa yamefikia siku ya pili sasa, yamekwendaje au mwitikio ukoje kwa wanafunzi ambao wanakuja kuulizia huduma za Global Education Link?
Mwitikio naona ni mkubwa, wanafunzi wamekuwa interested sana kuhusiana na huduma za Global, kuhusiana na vyuo vya nje. Wamekuja kuulizia sana. Tunaona wengi ni waliohitimu kidato cha sita ambao wanategemea kupokea matokeo yao hivi karibuni. Wamekuja kuuliza program gani wanaweza kusoma na ufaulu ikitokea ukawa mzuri zaidi, wana fursa gani za scholarships. Tumewaelezea huduma zetu zote ikiwamo huduma ya scholarship vyuo vya nje, mkopo kwa wazazi wao ikiwa hawataweza kulipa zile gharama zote kwa mkupuo, na tumewaelekeza huduma zetu hususan ofisi ya Zanzibar ambayo iko katika jengo la Sheikh Thabit Kombo ground floor, na hapa tunapatikana kwa tawi la Zanzibar. Karibuni sana.
Labda ni huduma gani ambazo wanafunzi wanatamani kuzijua zaidi kutoka Global Education Link?
Kwa upande wa huduma sana wanapenda kufahamu kozi za vyuo vya nje, gharama zake, masuala ya malezi yao wakiwa kule, hostel zikoje, malazi, watapata wapi chakula, wanaulizia masuala ya usalama ikiwa wakiumwa, matibabu yakoje. Wako wanaopenda kufahamu vyuo wanavyoenda vina hadhi gani, vina ukubwa wa kiasi gani. Hizo zote tunawaelezea hapa, tunaonyesha video za vyuo, gharama, tunawathibitishia kwamba watakuwa mikono salama wanapokuwa nje ya nchi kupitia Global. Kwa upande wa career guidance and counseling, ndo jambo ambalo linatumia muda mrefu sana tunapokutana na wanafunzi hapa, kwa sababu wako ambao hawafahamu wasome nini level ya chuo kikuu, au akikuelezea program anayotaka kusoma, ukimwambia hii inatakiwa uwe na alama nzuri sana ya somo hili, anakuambia hilo somo sio somo ambalo ana uhakika nalo sana. Kwa hiyo inabidi mwanze kushauriana kozi gani nyingine anaweza kusoma ambazo alihitaji ufaulu wa hilo somo kwa kiwango fulani. Kwa hiyo huduma pia inapatikana hapa na ni bure kabisa.
Wito wako sasa kwa wanafunzi ambao wako mtaani na hawajajua kwamba Global Education Link tuko hapa kwenye maonesho haya ya tatu ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar.
Kwa wanafunzi ambao wako mtaani, ningewashauri wafike kwenye viwanja hivi vya maonyesho, maana tuko hapa mpaka tarehe 24 na muda wa tunaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni tuko hapa. Lakini pia na walioko mikoani wasikate tamaa, unaweza kutembelea matawi yetu ya Global Education Link kwa mikoani. Tuna tawi letu Arusha liko pale karibu na Ilboru tanki la maji, tuna tawi letu la Zanzibar la Sheikh Thabit Kombo, tuna tawi letu Dodoma liko Nyerere Square, tuna tawi letu Mwanza liko Rock City Mall, na makao makuu Dar es Salaam ambako yako makutano ya Oilcom Petrol Station Chang'ombe karibu na chuo cha VETA. Karibuni sana.
Nakushukuru sana General Manager.
Shukran.
Naam, ni meneja mkuu wa Global Education Link akiwa anatuambia huduma ambazo zinaendelea katika banda letu hapa katika viwanja vya Mapinduzi Square. Karibu tukuhudumie.